Ya ubarobaro miaka 21, 22 mpaka 25. Ustadh Walidi alikuwa tumemuomba atusomeshe. Wakati huo naye ni fresh kutoka kwa Sheikh Mohamed Ayub na Sheikh Mohamed Bakari Tanga, fresh from school, kichwa kinachemka. Sisi tukamfuata, na bahati nzuri miongoni mwa wenzangu, nanipa maiki nyingi, Maalim Salim na wengine, Maalim Ali maskini amefariki, Ali Maruki, Suleiman Maji, tulikuwa kama vijana watano sita hivi. Baba na Sheikh, sisi tunataka kusoma. Akatuambia hakuna shida, usomeshaji nipo, muda sina. Akatupa ratiba yake kutoka anapomaliza alfajiri mpaka saa 2. Sasa na sisi tulimtegea, aliishia saa 2 baada ya Isha. Tukamwambia sisi tunataka kuanzia hapo saa 2 mpaka kuendelea, huko kote endelea na wanafunzi wengine. Mtihani sisi tunakaa Kariakoo, yeye anaishi Magomeni Mapipa. Kwa hiyo kila saa 2 kazi yetu tunatoka madarasani kwetu tunakatiza jangwa tu kwenda kusoma kwa huyu bwana kwa miaka takriban mitano sita mfululizo. Mimi neno lenyewe mustalahul hadithi sio somo, neno lenyewe nimelijulia kwa huyu bwana. Achana na kusomesha mustalahul hadithi, amesomesha usuli tafsiri, amesomesha nahau, amesomesha balagha, kuanza ile alifu ya balagha mwamba ndo kanianzisha. Kwa hiyo ni mwalimu wangu wa maarifa. Maarifa yangu ya kwanza akanisomesha huyo. Oh, ukinisikia naongea, ukinisikia nasomesha, basi mwalimu wangu wa maarifa wa kwanza ni Ustadh Walid. Naisema akiwa hai, tunapenda kusema watu wakiwa wamekufa unaanza kutangaza sifa zake. Kwa hiyo huyu sio shekhe wa mkoa tu, huyu mwalimu wake Bugatti. Huyu sio shekhe wa mkoa peke yake, huyu ni ustadhi wake Bugatti. Kwa hiyo mimi siku ile anatangazwa, unajisikiaje mwalimu wako anakuambia sasa ndo kakamata makamu ya mkoa wa Dar es Salaam? Na ndio maana leo sijaalika mashekhe wengi, nimefanya kitu unique katika jambo la mtoto wangu, nikasema na mtu nitakayemtaka. Kwa hiyo ni wakati naangalia ratiba zake, kwanza niliwatuma watu wangu waangalie hakuna maulidi Kisarawe au Ngwinde au wapi. Bwana akaniomba udhuru, akaniambia hakuna. Basi sema mimi nikampigia. Nashukuru mwalimu wangu umekuja. Lakini nashukuru Mwalimu Abu na Mwalimu Juma kuletea jeshi, namuona na Ustadh Koba Makala na watu wote, Yahya. Lakini nawashukuru sana wageni wote waalikwa, wale ambao wamefika kwa hafla hii ya mchana. Kakaangu Mgombolwa, hujawahi kwenda kwenye maulidi yoyote toka uzaliwe, wakili msomi, lakini leo umekuja. Kinje, hujawahi kwenda katika maulidi yoyote. Niki, yani kuna watu hamjui hata maulidi nini, lakini leo mmekuja kwa ajili ya mtoto wenu. Nilesh, huna maulidi hujawahi kuhudhuria. Lakini kubwa kingine, wazazi wangu kuwepo katika jambo hili. Baba zangu wote wale mnaojua, Kitwana Manara, Sande Manara, Kasim Manara, wote wapo hapa. Anko Michuzi alikuwa ananiambia hivi, hawa watoto wenu wa siku hizi wanayo hiyo picha, utaipata wapi? Wamepiga picha. Sasa nawaangalia crew yangu ya Manara TV kila wakati, nataka kuona jitihada zao za kutafuta content. Huwezi kupata content pale. Kuna Mohamed Mkweche, kuna Kasim Manara, kuna Kitwana Manara, kuna Sande Manara. Hawa watu wamecheza mechi moja maarufu sana ya Pan Africa na Vita. Kwa hiyo unapohadithia ile mechi unakuwa nazo hizo content.
Bahati mbaya watu wangu wa siku hizi sio hawa watu wote, hawaulizi, hawajui na hawafahamu. Lakini kwa sababu ninao mimi hawa, nitakaa nao, nitawaambia huyu ni fulani, alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kama mimi nilivyokuwa nauliza wazazi wangu. Na wazazi wangu wamenisaidia sana. Mwalimu Maguu mnamuona huyu? Alikuwa Mwalimu Juma, mnamuona huyu? Na Mwalimu Maguu. Siku nyingine mnatoka unakwenda Ilala kuuliza habari za mpira, sio mnadanganyana tu, mnasema nyinyi mnajua mpira, mnajua historia. Kuna watu hapa magwiji, lakini tatizo hatakuuliza. Sasa mimi nilikuwa nashinda nao nyumbani kwao, ndio maana mnaniita Google. Google sio Google, nilikaa na watu wamenielekeza, na mimi Mungu anipa kichwa cha kuhifadhi. Basi muulize, ulize waandishi wa sasa hivi, muulize, mtakujua mambo. Mkishajua unaonekana kila unachokisema ni dhahabu, kumbe umekaririshwa ukakubali kuprep. Anajua sana Ustadh Koba, sidhani mtu wa kaswida tu, bali Mwabuyo ni encyclopedia kabisa. Huyo anaweza kukutajia Yanga mwaka 69, nani alitolewa reserve, ilikuwaje, refa alikuwa nani, kila kitu. Kwa hapa kuna encyclopedia, myatumia haya. Wakaa mnasema mimi mwandishi mkubwa sana. Mwandishi gani wewe umjui Maulid Dilunga wala hujawahi kumsikia? Wewe ndio mwandishi unaomba Mungu tu, una uandishi wote. Haiwezekani shekhe. Usemi hujawahi kumsikia toka uzaliwe, alafu unasema mwandishi wa habari za michezo. Wapi umesikia habari hizi? Lakini nitawaelimisha, nitakaa nao wadogo zangu, nitakaa nao, tuombe uhai tu. La mwisho nimshukuru mke wangu. Si kila mwanamke anaweza kuishi na Haji, au si kila mwanamke anaweza kuishi na mume. Huu ni miongoni mwa wanawake walioweza kuishi na mume, na alhamdulillah, katika ndoa kuna changamoto, mnastahimiliana, maisha yanakwenda, na mashallah mke wangu mzuri, basi mambo yanakwenda vizuri, basi tunakwenda na mama zake na wakina mama wote mliokuwepo hapa mchana. Najua nyinyi hili jambo kama mnaona tunawachelewesha hivi, hata hapa mimi kusimama naona Haji vipi sasa hivi, sasa nataka kuanza kuserebuka kutimbulika, basi tutawachia, lakini ningewaomba mnipe dakika chache mwalimu wangu aseme. Akimaliza tunafanya dua, tunakula. Wageni wale ambao watajihisi kukaa na sisi mpaka hiyo baadaye, nitawashukuru sana. Nile Kinje, najua mmejiandaa kwa jambo la jioni, tutakaa na nyinyi mpaka mnapotaka kuondoka. Wale ambao tutaona nini, tutawaruhusu. Dadangu nimekuona umetoka mbali, umekuja, mashallah. Wale watakaojaliwa kuondoka tutawapa ruhusa huku mbali, lakini wale ambao watakaa na sisi mpaka shughuli za jioni tutawashukuru sana. Kila kitu hapa kipo, mke wangu ameandaa kila kitu hapa, kila kitu kuanzia asubuhi mpaka usiku kwa sherehe ya mtoto wetu. Mwalimu wangu, nimekuchukua muda wako, bidi kidogo na mimi niseme. Unajua mimi nimefungiwa, kwa hiyo kwa na hamu Joseph kile na ustadhi wangu.
Basi bwana. Hivi hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.